To say, Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Ndio.
Basi kabla ya mambo yote
Mungu anasema kabla ya mambo yote anataka dua, anataka sala na maombezi
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
na shukrani ziweze kufanyika kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unataka kufanya jambo fulani, kwanza tunastahili kumtanguliza Mungu, maana yeye ndiye nguvu zetu na ndiye huwa anatuongoza. Kwa hivyo kitu cha kwanza tutasali, tutaomba. Mtakatifu Mungu uishie mahali palipo juu, palipoinuka, tunakushukuru sana sana kwa kuwa umetuwezesha kufika masaa haya. Si kwamba sisi ni wema zaidi ya wale ambao wameaga dunia hii, lakini kwa fadhili zako na wema wako umeona ni vizuri tuendelee kuishi katika ulimwengu huu. Jina lako litukuzwe. Tunakuomba tunapoenda kujifunza neno lako, uwe mwalimu wetu, uwe kiongozi wetu. Hebu Roho wako awepo pamoja nasi ili aweze kutujulisha mapenzi yako, na hivyo tukitoka mahali hapa kama tumeweza kufaidika na kujua yaliyo mapenzi yako, na mwisho tuweze kuyatenda, tutazidi na kushukuru jina lako. Tunakuomba uweze kutusamehe dhambi na makosa ambayo tumekufanya kwa njia moja au nyingine, tuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo ili tuweze kukubalika machoni pako, na hivi ujapo mara ya pili tuweze kukulaki mawinguni, tuishi pamoja naye milele na milele. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tunapenda tuweze kujifunza mambo haya ambayo yako hapa ni mambo ya kiunabii ambayo Mungu aliweza kuonyesha watumishi wake manabii. Na kwa sababu ni maneno magumu, tutaweza kuyachambua tu polepole tukiangalia moja kwa moja ili tuweze kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nataka karibu katika kusoma ili tuweze kuendanisha pamoja. Napenda unisomee katika kitabu cha Petro wa pili. Kitabu cha Petro wa pili 1 fungu lake la 19 ushuke chini kidogo.
Petro wa pili 1
1 19 shuka chini.
19 kushuka chini panasema, Petro wa kwanza, Petro wa pili 1:19 panasema, na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni
Anza 18. Petro wa pili 18, anza pale ushuke chini. Na sauti hiyo, hii ni Petro anasema walisikia sauti kutoka mbinguni.
tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nao Petro na wanafunzi wenzake walikuwa na neno ambalo hili ni la unabii, walikuwa nalo, na sisi pia tunastahili kuwa nalo, maana tumejengwa katika misingi yao. Endelea.
ambalo mkiliangalia
Ambalo sasa hili neno la unabii tukiliangalia kama taa inayong'aa mahali penye giza, tunafanya vyema.
kama taa ing'ao mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Fika hapo kwanza. Kwa hivyo Petro anatuambia kwamba tuweze kuangalia unabii na tuuchunguze sana, maana huu unabii ni taa ambayo itatuangazia ili tusiweze kujikwaa katika neno lolote. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi, sisome 119 fungu lake la 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hivyo neno hili la Mungu sana sana katika kipindi cha unabii tunapojifunza linaweza kutumulikia, linatuonyesha tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa hivyo ni neno ambalo kila mwanadamu chini ya jua anastahili kuliangalia sana na kulifahamu. Pia tumesikia neno hili tutakapoliangalia sana Hapo ndipo nyota ya asubuhi itakapozuka mioyoni mwetu. Nyota hiyo ya asubuhi inayozuka mioyoni mwetu ni kitabu cha Ufunuo 22 fungu lake la 16. Inasema
Ufunuo
22 kitabu cha Ufunuo fungu lake la 16 inasemaje?
22:16 panasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
Huyo Yesu alikuwa ametuma malaika wake ili kuwashuhudia ama kutushuhudia sisi.
mambo hayo katika makanisa.
Ehe.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ehe. Asante. Kumbe huyu Yesu ndiye nyota ya asubuhi. Kwa hivyo wakati ambapo tumefahamu mambo haya, huyu Yesu anazuka mioyoni mwetu, anakaa ndani yetu, na hivyo hakuna kitu ambacho tunaweza kudanganyika katika ulimwengu huu ambao tunaishi, ambao umejaa uongo mwingi. Alafu endelea pale sasa, tulikuwa katika kitabu cha Petro. Dorori, tutachangamka.
Petro 20
Petro.
Fungu la 20 pale.
anasema, mkijua neno
Sasa mkijua neno hili, sasa huu nabii tunaambiwa mkijua neno hili kwanza ndio
hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kufasiriwa. Ndio maana
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
popote kwa Mungu. Asante sana. Hapa pia tumefundishwa, Biblia inatuambia kwamba huu nabii hatustahili kutafsiri namna tunavyopenda tu, maana huu nabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Ya mwanadamu. Ndiyo maana unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza 1 fungu lake la 10 anasema ya kwamba manabii walitafuta tafuta wakachunguza chunguza ni wakati upi utakaofanya nini. Hebu soma ile fungu.
Nasema
Katika habari ya wokovu ni 1:10 Petro.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
Huo ehe. Ehe. Wakachunguza chunguza manabii. Wafikia ninyi.
itakayowafikia ninyi.
Ndiyo. 11.
Wakatafuta ni wakati upi,
Wakatafuta ni wakati upi?
wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndiyo. Ehe. Asante. Kumbe hawa manabii nao hawakuongea tu, bali walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyo Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, na yeye ndiye alikuwa anawaongoza, na ndio maana nao wakaandika mambo haya. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba wakati tunapo tafsiri Biblia hatustahili kutafsiri namna tunavyotaka sisi wenyewe. Unapoangalia kama pale kuna huyu mwanamke ambaye amekalia mnyama, lakini katika ulimwengu wote hakuna mnyama ambaye ako na vichwa namna hii. Hautawahi pata mwanamke ambaye amekaa juu ya mnyama, lakini Biblia inamuelezea huyo mwanamke ni nani na huyo mnyama ni nani pia. Kwa hivyo ndio sababu Biblia hatustahili kuisoma na tuitafsiri namna tunavyopenda. Lakini sasa tutaisomaje Biblia? Kitabu cha Isaya, tuingie moja kwa moja kitabu cha Isaya 28 fungu lake la 10 ili tuweze kujua utafsirije unabii huu ama maandiko matakatifu tutayasoma namna gani.
Anasema,
Isaya ni 28 fungu lake la 10.
28 fungu la 10. Kwa maana ni amri juu ya amri,
Sasa Mungu anasema ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Ndiyo tunasoma huku kidogo na huku kidogo. Ehe. Kwa iko sawa.
11.
Kwa hivyo katika kusoma Biblia, ili tuweze kuielewa Biblia, lazima tusome hapa kidogo, tusome pale kidogo, ili tuweze kupata ni nini hicho ambacho Mungu alikuwa anataka tuweze kukijua. Nisaidie pia katika kitabu cha Mhubiri 7:27.
tazama, asema mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Tazama, anasemaje Mhubiri? Ameyaona hayo. Asante. Kumbe mhubiri naye pia anatufundisha, anatuambia kwamba naye katika kutafuta mambo ya Mungu ili kuweza kuyaelewa, aliweza kulinganisha hili, akalinganisha lile, mwishowe akafanya nini? Akaweza kupata mambo hayo jinsi yalivyo.
17.
Kwa hivyo pia Mungu aliweza kuongea na watumishi wake.
Saba kinasoma
Sana sana tukianza katika kitabu cha Wafalme wa Pili 20 fungu lake la 16, kuna maneno Mungu alimtuma Nabii Isaya aweze kuwaambia wana wa Israeli. Aliwaambiaje?
Wafalme
Wafalme wa Pili chapter 20 fungu lake la 16 na 17. Kuna maneno ambayo Mungu alikuwa amewaambia, alimwambia Isaya ili kumtuma.
anasema, Isaya akamwambia Hezekia, basi
Isaya akamwambia mfalme Hezekia, basi
lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana.
Angalia, siku zinakuja
Anamwambia, anamtolea unabii, lakini aende aambie wana wa Israeli siku zinakuja.
ambazo vitu vyomo vilivyomo nyumbani, ambazo siku ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia
Vitu, soma vizuri, vitu vyote ndio.
Hakitasalia kitu.
kitu, asema Bwana.
Asema Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu aliweza kuongea na Isaia akamwambia siku zinakuja ambazo vitu vyote na vyombo vyote vilivyo katika nyumba yako zitachukuliwa na zipelekwe hata Babeli. Kwa hivyo huo ni ujumbe ambao Mungu alikuwa amempatia Isaya apelekee mfalme Hezekia. Na kwa sababu neno la Mungu ni hakika, hebu nisomee 30 fungu la 5 kitabu cha nafikiri Mithali. Mithali 30 fungu la 5. Iko hapo karibu nasoma.
Nasema 35, kila neno la Mungu limehakikishwa,
Mungu anasema kila neno lake limehakikishwa.
yeye ni ngao yao wamwaminio.
Asante. Kumbe na Mungu anaposema kitu lazima litaweza kutimia. Sasa hawa manabii Mungu aliongea nao namna gani? Nisaidie katika kitabu cha Ayubu. Kuna vile Mungu alivyokuwa akiongea na wanadamu ama hawa watumishi wake, maana hakuna jambo ambalo Mungu angependa kulifanya asilowaambia wanadamu. Ni Amosi 3 fungu la 7 inasema hakika Bwana Mungu hatalifanya jambo lolote pasipo kufanya nini? Kuwajulisha watumishi wake manabii.
Kuwajulisha.
Ndivyo sasa akawajulisha watumishi wake manabii kama Isaya mambo ambayo atakayokuja. Inasemaje ndugu yangu?
Sema
Amos.
Kitabu cha Ayubu 30:14 hadi 16. Soma chap chap sababu hatuna muda.
Anasema
Anasemaje kwa sauti?
wanijilia kama vifatao.
Unasoma wapi?
Ayubu.
33 fungu la 14.
Oh.
Panasema hivi: kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Anasemaje? Kwa kuwa Mungu ananena mara moja,
naam hata mara ya pili,
hata na mara ya pili Mungu ananena.
ajapokuwa mtu hajali.
Ndiyo, endelea.
Katika ndoto,
Sasa Mungu anaongea na watumishi wake katika ndoto,
katika maono ya usiku,
katika maono ya usiku pia Mungu anaongea.
usingizi mzito, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani,
Ati ndiyo. Ndipo. Wakati watu wamelala, hapo ndio Mungu anakuja kuongea na watu wake, na anaongea kupitia ndoto na nini ingine na maono. 16 inasemaje? Ndipo
ndipo huyafunua masikio ya watu
sasa wakati ambapo mwanadamu ama mtumishi wa Mungu amelala, ndipo sasa anaenda anafunguliwa masikio na Mungu na anatia mahuri mafundisho.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu anaongea na watu ama watumishi wake wakati ambapo wako kitandani, lakini pia anawaongezea usingizi mzito, kwa maana Mungu utukufu wake hatuwezi sisi kustahimili. Ndio maana anaongea nao kupitia namna hiyo. Na hili liliweza kutendeka siku moja katika kitabu cha Mwanzo 15 fungu lake la 12. Hilo jambo liliweza kutokea, maana tumesikia neno la Mungu ni hakika. Jambo hilo liliweza kutokea. Kuna mtu ambaye aliweza kuletewa usingizi na Mungu akaweza kuongea naye akamjulisha mambo yatakayokuja. Ilikuwa ni mambo ya unabii. Nisomee.
Na jua Mwanzo 15:12.
Ndio.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu,
Inasemaje? Likichwa. Ehe. Sasa wakati jua lilipokuwa likienda, usingizi mzito ulimjia Abrahamu,
hofu ya giza kuu ikamwangukia.
hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Sasa Ibrahimu alipomaliza kutoa kafara, usingizi mzito uliweza kumwangukia ili Mungu aweze kunena naye. Akamwambia nini?
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
Akamwambia uzao wako we Ibrahimu utakuwa katika nchi ya ugeni,
nchi isiyo yako, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
isiyo yake. Ndiyo. Asante. Kumbe Mungu akamjia Ibrahimu akamtolea unabii huo ya kwamba uzao wake utakuwa katika nchi ya ugeni na watakuwa watumwa na watawatumikia watu wale muda wa miaka 400. Nisaidie 12 Kutoka 40 tuone kama ile jambo liliweza kutimia. Maana Mungu kila kitu ambacho ameandika katika, ametuma wanabii wake waweze kuandika katika Biblia, lazima yataweza kutimia. Ndio sababu alipokuwa akiongea na Isaya alimwambia Isaya 34:16 anasema ya kwamba ukitaka kitu tafuteni katika kitabu cha Bwana, kwa sababu mambo ambayo Mungu ameweza kuyaandika ni ya hakika na ni ya amina. Nisomee fungu hilo
Kutoka 12:40.
Kutoka 12 fungu la 40 tuone kweli jambo lile, sababu ilikuwa ni jambo la kiunabii kama liliweza kutimia. Nasi pia tutaona kama mambo haya ambayo Mungu alionyesha watumishi wake kama yaliweza kutimia.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Ndiyo? Asante. Kumbe Mungu alipokuwa ameongea na Abrahamu alimwambia wataishi kule muda wa kipindi cha miaka 400, haitafika miaka 500. Na ni kweli haikuweza kufika miaka 500. Kwa hivyo neno la Mungu likaweza kutimia kwa uhakika. Hivyo tumeona ya kwamba Mungu alikuwa anaongea na watu hawa watumishi wake kupitia ndoto na maono, na pia ni wakati wamelala. Sasa tulisoma unabii ambao Mungu ama maneno ambayo Mungu alimpa Isaia ampelekee Hezekia, amwambie vitu vyote vilivyo katika nyumba yake na nyumba ya Mungu zitachukuliwa mpaka Babeli. Nataka tudhibitishe hilo, tuingie katika kitabu cha Danieli 7. Ingia katika Chronicles wa pili, inaitwa aje? Mambo ya Nyakati wa pili 36 fungu lake la 15, shuka chini kidogo tuweze kuona kama mambo hayo yaliweza kutimia.
Mambo ya Nyakati wa Pili 35 36 na 15 panasema, naye Bwana Mungu wa baba zao
36 fungu lake la 15, shuka chini. Waisraeli walipokataa kutii Mungu wa baba zao wakafanyaje?
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake
Ndiyo. Ndiyo. Alihurumia watu wake.
na makao yake.
Endelea.
16.
Inasemaje?
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata alipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
Ndiyo. Twende. Ilipozidi ghadhabu ya Bwana, tupe habari na kuponya. Ehe.
17.
Ndiyo.
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwana mwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake.
Ndiyo. Mwali. Ndiyo. Endelea.
18. Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli.
Ndiyo. Asante. Kumbe neno lile ambalo Mungu alikuwa ameongea na Isaya ili ampelekee Hezekia linaweza kutimia. Kwa hivyo mambo ambayo Mungu ameweza kuongea lazima yatatimia. Hawa wana wa Israeli walichukuliwa, wengine waliuliwa huko Yerusalemu na waliobaki wakachukuliwa wakapelekwa hadi Babeli. Nisomee moja moja kitabu cha Danieli, alafu sasa tuingie Danieli 7.
Danieli
Moja moja.
1:1 panasema
Unasemaje?
basi katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Hakini. Ndio. Akauhusuru. Kuhusuru ni kuuteka, kama vile tumesoma huko chini ya kwamba huyu mfalme wa Babeli alienda kule akawahusuru, akawaleta mpaka Babeli. Sasa walipokuwa huko Babeli, ndipo Danieli anaonyeshwa jambo fulani. Nisaidie kitabu cha Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6. Hesabu 12:6 panasema hivi. Hesabu 12:6. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Asante sana. Kumbe Mungu anasema akiwapo nabii katikati ya wana wa Israeli, yeye ataongea naye kupitia ndoto na maono. Sasa Danieli alipokuwa amelala kitandani mwake, Mungu aliweza pia kumuongelesha, maana naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Napenda sasa tuingie katika kitabu cha Danieli 7 moja kwa moja ili tuweze kuelewa mambo ambayo Danieli aliweza kuonyeshwa wakati alipokuwa katika nchi ile ya Babeli.
Asante. Daniel
Danieli 7 fungu lake la kwanza tunashuka nayo kidogo.
panasema hivi, maono ya wanyama wanne.
Ndio.
Danieli 7 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo ya hayo.
Akaiandika ndoto. Asante. Sasa huyu Danieli alipokuwa amelala, Mungu alimletea ndoto, alafu yeye mwenyewe akaweza kuiandika. Habakuku 2:2 inasemaje?
Habakuki.
2:2. Kitabu cha Habakuku
Okay.
inasemaje?
Habakuki 2:2 panasema,
2:2. Maana tumesikia Danieli alipoonyeshwa ile ndoto aliweza kuiandika.
Bwana akanijibu akasema, laandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ehe. Ndiyo. Asante. Habakuku Mungu anamwambia aweza kuiandika njozi katika mbao ili yule ambaye atakayeisoma aisome kama maji. Ndivyo na Danieli pia aliweza kufanya mambo ambayo aliweza kuonyeshwa, naye aliweza kuiandika. Na ndio sababu na sisi hapa mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Danieli tunaiandika hapa ili yule ambaye atakayeisoma aisome na aielewe kama maji. Yaani ni kusema ya kwamba aielewe vizuri bila tashwishi yoyote. Hakuna kitu ambacho hata kielewa. Danieli alionyeshwa mambo fulani. Soma sasa mstari wa 3.
Danieli 7 ndipo tumefika mstari wa 3.
Mstari wa 3 inasemaje?
Pamesema hivi, ndipo wanyama wakubwa wanne
Wanyama wakubwa wanne. Sasa Danieli walitoka baharini.
wakatoka baharini.
Kuna wanyama ambao Danieli aliweza kuonyeshwa waliokuwa wanatoka baharini. Ndio hawa unaowaona hapa. Huyu ni mnyama wa kwanza, huyu ni mnyama wa pili, huyu ni mnyama wa tatu na huyu ni mnyama wa nne ambaye Danieli aliweza kuonyeshwa. Wa kwanza alikuwa kama nani?
Wote wa namna mbalimbali.
Na wote walikuwa namna mbalimbali. Tupe habari.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza. Wa kwanza huyo mnyama Danieli aliyeonyeshwa alikuwa ni kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Na pia ukiangalia huyu simba ambaye amechorwa hapa, ako na mabawa na inaonekana ni kama mabawa ya tai. Ndio.
Nikatazama
Akatazama Danieli
hata mabawa yake yakafutuka manyoya,
yakafutuka. Endelea.
akainuliwa katikati ya nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Akainuliwa. Kama mwanadamu. Soma 5. Nataka tusome kwanza mfululizo hadi mstari wa 8.
Msikize wale ambao mnaandika.
Endelea.
Tumefika Danieli 7:5. Natazama mnyama mwingine
Sasa akaonyeshwa mnyama mwingine.
wa pili
Mnyama alikuwa ni wa pili, ndiye huyu kama dubu.
kama dubu,
Huyu ni mnyama anayefananishwa na dubu.
naye aliinuliwa upande mmoja, Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake.
Soma. Hii hapa tunaona alikuwa hapa kinywani mwake kulikuwa na mifupa mitatu. Ndio Danieli anaonyeshwa. Tuendelee.
Katika meno yake.
Ndio.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Inuka ule nyama tele. Asante. Twende mnyama wa tatu. Fungu la 6.
6. Kisha nikatazama,
Kisha alikuwa bado akiwa pale katika kitandani mwake akatazama
na kumbe mnyama mwingine kama chui,
mnyama mwingine. Sasa ndiye huyu akaonyeshwa mnyama mwingine anayefanana na chui,
na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne.
na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne. Katika ulimwengu huu, kwa sababu huwa tunaona chui na huwa tunaona simba, hata kama ni kwa movie, na wale wamebahatika kuziona macho kwa macho, hakuna simba ambaye ako na mabawa. Kitu cha pili, huyu chui, hakuna chui ambaye ako na mabawa, sijawahi kumuona. Kitu kingine kilikuwa na chui ni nini? Hapo hapo.
Aha. Alikuwa na tumefika 6.
Ndio.
Mabawa manne kama ya ndege.
Ndio.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Sasa huyu chui alikuwa pia na vichwa vinne, na yeye si ako na yake, kwa hivyo ako na vitano. Endelea.
akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka. Endelea.
7.
Saba inasemaje?
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Sasa Danieli alipokuwa akiendelea, akiwa bado katika usiku, akafanya nini?
natazama mnyama wa nne mwenye kutisha,
Akatazama mnyama wa nne. Sasa huyu mwenye kutisha, na pia huyu mnyama unapomwangalia vizuri, kwa kweli huyu mnyama ni mwenye kutisha.
mwenye nguvu,
Hata na wewe akikutokea wakati wa usiku ama wakati wa mchana, kwa kweli hutasimama, utatoroka, maana utashindwa, huyu mnyama mimi nitapigana naye namna gani?
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Ako na nguvu, ako pia na uwezo mwingi. Na huyu mnyama pia alikuwa na meno ya chuma.
makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande
Sasa huyu mnyama naye alikula kwa madhara, alikula kuja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Sasa huyu alikuwa mbali umbo lake na hawa wengine, na pia tunaona ya kwamba alikuwa na pembe 10. Maliza fungu.
8.
Ndio.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Alipokuwa akiangalia sana katika pembe zake za huyu mnyama wa nne ambaye alikuwa na pembe 10,
na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
ikazuka pembe nyingine katikati yao, nayo ilikuwa ndogo, ndio hii.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
Ndio.
zikang'olewa kabisa.
Zikang'olewa kabisa.
Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Asante sana. Ndio. Kikinena makuu. Asante. Kwa hivyo hiyo ndiyo ndoto ambayo Danieli aliweza kuonyeshwa na Mungu ili aweze kufikishia wanadamu. Na pia tumesikia kwamba Danieli alipoonyeshwa jambo hilo aliweza kuiandika habari yake. Nisaidie kitabu cha Mathayo 13 fungu lake la 34.
Mathayo 13 fungu lake la 34.
Maana Danieli hapa ameonyeshwa mifano ya wanyama. Nipe habari.
11 Mathayo 34.
Nipe habari.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mfano.
Ati?
Hayo Yesu aliwaambia mkutano kwa mfano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Ndio. Aya. Huyu Yesu naye pia tunaona Mungu alipokuwa akiongea na manabii wake alikuwa anawafunulia kulingana na mifano. Na Yesu pia alipokuja aliendeleza jambo hilo. Alipokuwa akiongea na wanafunzi wake, alipokuwa akihubiri na huko nje pia alikuwa anaongeleza watu wake kwa mifano. Na pasipo mifano hakuna neno alilowaambia. Kwa hivyo Danieli naye pia akaonyeshwa mifano hiyo. Nataka kwanza tuingie, kwa sababu tulisikia kwamba Biblia ama unabii hatustahili kuutafsiri namna tunavyopenda. Tutaangalia sasa mambo hayo Danieli alikuwa ameona nini. Kwanza tumesikia Danieli alionyeshwa mnyama ama wanyama wanne. Nisaidie katika kitabu na kwanza hawa wanyama walikuwa wanatoka baharini. Nisaidie kwanza kitabu cha Isaya 17 fungu lake la 12 ili tuweze kuelewa baharini ama maji mengi ni nini.
Alafu sasa tutaendelea tujue wanyama pia na mabawa walikuwa wameonyeshwa nini.
Isaya 17:12 akasema, aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari.
Ndio? Aha. Ndio?
Aha, ngurumo ya mataifa wanaguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Ndio.
Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi,
Ati mataifa wanaguruma kama maji mengi.
lakini atawakemea.
Ni hivyo, umesifika 12.
Ndiyo.
Asante. 17. Bali anaambiwa ya kwamba itakuwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na tumesikia walikuwa wanatokea baharini. Hapa Mungu akitaka kumjulisha Danieli vizuri ili watu waweze kuendelea, wasikae katika giza, akawaambia hao wafalme wanatoka duniani. Kwa hivyo ni kweli huyo mnyama aliyekuwa anatoka baharini ni kusema ni mfalme aliyekuwa anatoka katikati ya watu wengi hapa duniani. Turudi pale sasa kwa Danieli.
Danieli 7. Danieli 7 fungu la 3 wanasema hivi: ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Fungu lake la 3 hapo hapo. Ehe.
Ine. Wa kwanza alikuwa na kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Alikuwa kama simba, alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yaka.
Simama kwanza. Mabawa yanaashiria kasi, yaani ni mnyama ambaye alikuwa na spidi sana. Ukisoma kitabu cha Habakuku 1 uanze fungu la 6 hadi 9 linatuonyesha kasi. Ilikuwa mabawa ilikuwa yanaashiria speed ambayo huyo mnyama ama huo mfalme alikuwa nayo. Endelea fungu la 5.
Fungu la 5. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu.
Kwanza fika hapo kwanza tuangalie. Haya, huyu simba ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Ulikuwa ni ufalme wa Babeli ambao ulianza kutawala dunia kuanzia mwaka wa 605 hadi 339. Katika ufalme huu tunaanza kuingia sasa polepole, maana hatuna wakati mrefu ambao tunaweza kuingia ndani ndani sana, lakini tutaguzia kidogo kidogo ili tuweze kushika tu mambo machache ambayo yatakayotusaidia. Huyu ufalme wa Babeli wakati walipokuwa wakitawala walikuwa ni waabudu sanamu wakubwa hapa duniani. Nisaidie kitabu cha Danieli 3, kwanza tusome hilo.
Daniel 3 fungu la kwanza panasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhira 60, ndiyo, na upana wake dhira 6.
Fungu la kwanza panasemaje? Mfalme ndio. Dhiraa 60. Dhiraa 6. Subiri kwanza, hapa kuna kitu ambacho tunastahili kwanza kuelewa. Huyu mfalme Nebukadneza alifanya nini? Sanamu. Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake 6. Kwa hivyo hapa tungekuwa na nini choka, tungechora, tungeandika, lakini ni mahesabu tu ya kichwa.
Ndiyo,
60 times 6 inakuja ngapi? 360.
36.
60 times 6 ni 360.
Ni 36.
36 plus 0 inakuja 360.
Ndiyo,
Si ndio?
ndiyo,
Sako inakuanga na nini? Sako.
360.
Asante, asante sana.
360 degree.
Hapa tutakapokuja hapa sasa, tutakapokuja hapa tutaelewa kwa nini huyu mfalme Nebukadneza akaweka nini ya 360 na sako inaingililia wapi? Tutakuja kuona. Na ilikuwa ni ibada ya jua. Pia walikuwa wanaabudu jua. Sako tutakuja kuona inaingiliaje hapa. Sasa huyo mfalme akaweza kuisimamisha sanamu na akasema mambo fulani. Endelea kusoma.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Uwada wa Dura. Nataka usome chap chap mpaka mahali nitakwambia.
Ndiyo. Aha, ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamili na manaibu na waliwali na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Maamiri. Aliyesimamisha. Ndio.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote Wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndio. 4.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu kabila zote na taifa na lugha, mumeamuliwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Akisemaje? Enyi watu wa kabila zote, ndio, Mmeamuliwa. Soma 7.
Na basi wakati huyo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
Soma 7. Wakaanguka kufanya nini? Wakaiabudu. Kumbe tunaona ya kwamba wakati wa kipindi cha Mfalme Nebukadneza, mambo makubwa ambayo walikuwa wanafanya ni kuabudu sanamu. Walikuwa ni waabudu sanamu hodari. Kwa hivyo akaweza kuwaita watu kama hao waweze kuiabudu, na kweli wakaweza kuiabudu. Lakini kuna wale ambao hawakuweza kuiabudu, wale waliokuwa wacha Mungu, waliokuwa wametolewa katika Yerusalemu. Na akaamua wafanya nini? Wawekwe katika tanuru ya moto, lakini Mungu akaendelea kuwalinda pale ili kumuonyesha Nebukadneza kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa yeye peke yake. Lakini hao wa Nebukadneza kazi yao kubwa huko Babeli walikuwa ni kuabudu sanamu. Ndio sababu na katika milango yote ya kuingilia ya miungu ya Babeli, ikiwepo Mungu aliyekuwa anaitwa Istra, walikuwa wameweka michoro ya mabawa ya tai. Na ni kweli ya kwamba huyu simba alikuwa anaashiria mfalme wa Babeli. Pia unaweza jisomea katika kitabu cha Yeremia 4 fungu lake la 7, lakini usisome, utajisomea nyumbani. Kwa hivyo ufalme huo ukawa ni ufalme wa kuabudu sanamu. Sitaki kuingia sana kwa sababu ya muda. Nataka tuingie ufalme wa pili. Ufalme wa pili, msomaji. Kwe chap chap.
Tumefika Danieli 7
Danieli 7 fungu lake nadhani la 6 ama 5.
fungu la 6.
Natazama?
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui.
Hapana, fungu la 5 basi.
5. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Mnyama mwingine wa pili alikuwa ni mfano wa dubu.
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Na tunaona, kumbuka tulisoma tukasikia kwamba mnyama anasimamia ufalme. Kwa hivyo Danieli anaonyeshwa ufalme mwingine unaofananishwa na dubu.
aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Na asante. Kumbe huyu dubu ama huu ufalme ulikuwa na ubavu tatu. Hizi bafu tatu zinasimamia maeneo ambayo alitawala kwa nguvu nyingi, na sehemu hiyo ilikuwa ni Babeli, Misri na Lydia. Lydia katika nyakati hizi zetu inaitwa Turkey ama Uturuki. Hayo maeneo ndio aliyokuwa ameshika sana kwa nguvu nyingi. Lakini pia si hapo tu, aliweza kutawala maeneo mengine 127. Hebu nisaidie kitabu cha Esther 1 fungu la kwanza hadi la 3.
Esta
Na huyu ufalme kabla hujafika huko ulikuwa ni ufalme wa Uamedi na Uajemi. Huyu alipoondoka, huyu ndiye aliyeingia ufalme wa Umedi na Uajemi.
1:1.
Esther 1:1 hadi 3.
Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi,
Asante. Unasikia? Kwanza Hindi ni India. Alianza kutawala sehemu hizo za India mpaka Kushi ni wapi? Ni Ethiopia. Kwa hivyo aliweza kushika maeneo hayo yote, lakini maeneo ambayo alikuwa na nguvu sana ni hayo matatu nimekwisha kuyasema. Endelea msomaji.
juu ya majimbo 127.
Juu ya majimbo alikuwa anatawala provinces 127 kutoka India hadi Ethiopia.
Siku zile mfalme, ndio
Kwa hivyo wakaweza kutawala maeneo hayo yote. Soma fungu la 3, fungu la 3 ili tuweze kuelewa kweli ulikuwa ni ufalme gani.
siku zile mfalme, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake wakuu wa Wajemi na Umedi watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake.
Ndio? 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 Asante sana. Kwa hivyo ufalme huo ulikuwa ni ufalme wa Medi na Waajemi, na kama vile tumesikia uliweza kutawala majimbo ama provinces 127, lakini kwa nguvu nyingi ukatawala hayo maeneo ya matatu ambayo tumekwisha kuyataja. Huyu ufalme nao kuabudiwa kwao walikuwa wanataka mfalme aabudiwe kama Mungu. Nisaidie pia katika kitabu cha Esta hiyo hiyo 3 fungu la kwanza shuka chini kidogo. Fungu la kwanza alafu ruke la 5 nafikiri.
Esta 3 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye.
Bin Hamedata.
Mstari wa 5. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana.
Sasa hawa wafalme na wakuu walikuwa wanaabudiwa kama Mungu. Yaani alipokuwa akipita ilikuwa inabidi upige magoti umsujudie kama Mungu. Lakini Mordekai kwa sababu alikuwa ni Myahudi mcha Mungu, yeye hakuweza kufanya jambo hilo. Sasa walipokuwa wameona hilo, Mordekai akaweza kuletewa mambo mingi mingi ambazo ziliweza kumfanyia dhihaka. Kwa hivyo huu ufalme ulikuwa unaabudiwa kama Mungu. Hebu nisomee pia fungu lingine la kudhibitisha, maana tumesema ni kugusa kidogo kidogo ndio tuweze kuingia pia kwa hawa tuweze kuwaelewa pia.
Ndio.
Nisomee kitabu cha Danieli 6 fungu lake la kwanza.
Danieli 6 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote.
Ndio.
Pili. Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Soma fungu la 5.
Fungu la 5. Danieli 6:5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Endelea.
6. Basi wale wa mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwali na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba.
Ndio. Tanuru la. Asante sana. Kumbe hawa nao walikuwa wameweka hiyo amri wakati walipochunguza na kuona Danieli hakuna jambo ambalo wanaweza kumstakia. Wakaweka amri ili mfalme aweze kuabudiwa muda wa siku 30. Lakini Danieli pia yeye hakuweza kukubaliana na hilo. Ukisoma hapo fungu la 10 nasema Danieli aliendelea na kuomba Mungu wake dua. Kwa hivyo Danieli pia alipoonekana hakukubali akatupwa katika tundu la simba, lakini Mungu akaendelea kumlinda huko, hakuweza kudhuriwa ama kukuliwa na wale wanyama. Kwa hivyo ufalme huu wa pili kwa kifupi ni kwamba wao walikuwa wanapenda kuabudiwa kama ndio Mungu. Tuingie katika hapa msomaji huko nisomee fungu la 6 kitabu kile cha Danieli 7.
Ndiyo iko Danieli 7:6 panasema hivi: kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine
Unasemaje? Akatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui.
kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka. Sasa Danieli anaendelea kuonyeshwa huyu mfalme hapa. Kwanza alianza kutawala mwaka wa 538 to 331. Hapa sasa, lakini ni AD, kabla Yesu hajazaliwa. Hapa sasa naye huyu akainuka akapewa mamlaka. Alikuwa ni chui ambaye alikuwa na vichwa vinne. Huyu ulikuwa ni ufalme wa Wayunani ama Greece ambao waliweza kutawala kutoka mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168.
Lakini pia tumesikia na mfalme wa kwanza aliyetawala alikuwa ni Alexander Mkuu. Huyo ndiye aliyetangulia kutawala. Lakini hapa tumesikia kulikuwa na vichwa vinne, kumaanisha ya kwamba kuna wafalme wengine ambao wanne wangetokea katikati ya huo ufalme. Na ni hivi, wakati mfalme Alexander Mkuu alikuwa akitawala, alikuwa ni mtu mwenye kunywa pombe sana. Na katika kunywa pombe sana akapatikana na maradhi ya malaria ambayo aliweza kumuua. Sasa alipokufa sasa, hawa majenerali wake wengine waliokuwa wakubwa wakaanza kupigana wakitaka kujua ni nani ambaye atakayetawala. Walipopigana sana, kukatokea watu wanne ambao walishinda na hivyo wakaweza kupewa ufalme. Katika kipindi cha pili tutakuja kuangalia hawa wafalme walikuwa wanatawala sehemu gani. Wa kwanza alikuwa anaitwa Ptolemy, Seleucus, Cassander na nani mwingine? Seleucus, Cassander, acha nikwambie, na Ptolemy. Sawa, hawa wanne wakaweza kupata huo ufalme na wakaweza kutawala hadi mwaka wa 168. Lakini katika kipindi hiki cha kutawala kwao, nao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatafuta hekima. Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 fungu lake la 22.
Wakorintho wa kwanza
Walikuwa wanachanganya ulevi na pia walikuwa ni watu ambao walikuwa na hekima nyingi. Na mambo hata ya theolojia ilitoka hapa. Hawa ndio walikuwa wanachunguza sana mambo ya Mungu.
Wakorintho wa kwanza 1:22.
Inasemaje?
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Ati Wayahudi walikuwa katika kipindi cha Paulo, Wayahudi wanaonekana walikuwa wanapenda ishara.
na Wayunani wanatafuta hekima.
Hawa Wayunani walikuwa wanatafuta hekima pia. Ili tuvuke katika hilo, nisomee pia Matendo ya Mitume 17 fungu hilo la 22.
Matendo ya Mitume 17:22 panasema hivi: Basi Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene,
22 inasemaje? Basi Akasemaje? Enyi watu wa Athene, hao ni wa Greece, Athens iko Greece. Anawaambiaje?
katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Katika mambo yote nyinyi watu wa Athene, walikuwa wanatafakari sana mambo ya dini, ndio maana theolojia ilitoka hapa, ilianzia hapa. Kwa hivyo nao pia wakatawala kutoka huo mwaka wa 100 wa 331 hadi 168. Alafu sasa ufalme wao ukaweza kuondolewa. Nisaidie sasa 7 mahali tulikuwa kitabu cha Danieli 7:7 tuweze kuelewa, tuweze kuelewa naye huyu alikuwa namna gani.
Tufike Danieli 7:7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Baadaye sasa Danieli alionyeshwa katika njozi za usiku.
natazama mnyama wa nne
Mnyama wa nne ndiye huyu sasa, mwenye kutisha.
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Alikuwa pia na nguvu nyingi, alikuwa pia na uwezo mwingi, alikuwa na meno isiyo ya kawaida, meno ya chuma.
makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Alikula na kuvunja vipande vipande. Na umbo lake alikuwa na pembe 10. Ndiye huyu mfalme wa nne. Alikuwa ni mfalme wa Kirumi ambao ulianza kutawala tangia mwaka wa 168 hadi mwaka wa 476 baada ya Yesu kuwepo. Alitangulia kutawala kabla Yesu hajazaliwa. Yesu akazaliwa akakuta huu ufalme ukiendelea na bado ukaendelea hadi mwaka wa 476. Katika ufalme huu kuna mambo makuu ambayo uliweza kufanya. Ya kwanza, kuna jambo ambalo Nabii Yeremia alikuwa ameambiwa na Mungu litatokea katika kipindi fulani. Nisaidie Yeremia 31 fungu lake la 15.
Yeremia 31:15 panasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama,
15. Bwana anasemaje? Sauti imesikiwa Rama, kilio
kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake,
na maombolezo mengi. Raheli alikuwa anawalilia watoto wake
asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako.
kwa kuwa hawako. Kwa hivyo huyu Yeremia alikuwa ameonyeshwa kuna kipindi kitafika Na watoto wengi wataweza kuuliwa kiasi kwamba hata wamama wa watoto wale hawatakubali kufarijiwa, haingewezekana. Nataka unisaidie sasa kitabu cha Mathayo 2:15.
Mathayo 2:15 panasema
Tuone kama jambo hilo liliweza kutimia.
akakaa huko hata alipokufa Herode.
15. Mathayo 2.
2:15. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu.
Nataka tuingie mahali ambapo anza 16.
16 pakasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu.
Ndio nataka. Sikia, huu mfalme wa Rumi uliweza kuua watoto wote waliokuwa na miaka 2, kwa sababu alikuwa ametuma mamajusi waende wakaangalia huyo Yesu, alafu warudi wamwambie habari ili naye amsujudie, lakini hakuwa anataka kumsujudu, alikuwa anataka kumuua. Kwa hivyo sasa alipoona amedhihakiwa, akaweza kutuma watu waende wakaue watoto hao ili aone kana kwamba Yesu atauliwa pamoja na hao. Kwa hivyo katika ufalme huu waliweza kuua watoto wengi. Na pia katika kitabu cha Yohana 11 fungu lake la 28, msomaji, 11:48
Ndiyo 11:48 kitabu cha Yohana panasema hivi: tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Yohana, nataka tusikie. Tukimwacha hivi Asante. Ni wakati Yesu alipokuwa akifanya ishara nyingi, Wayahudi wakaona sasa huyu anatuzidi. Kwa hivyo wakaamua ya kwamba huyu Yesu lazima wamuangamize. Lakini neno ambalo nilikuwa nahitaji pale ni kwamba Warumi ndio waliokuwa wakitawala katika kipindi hiki hicho cha Yesu. Asante. Kingine sasa hawa ufalme huu wa Kirumi ndio uliweza kuua manabii, mitume wa Yesu. Unaposoma kitabu cha 12 Matendo ya Mitume 1 anasema ya kwamba walikata Yakobo kichwa. Pia huu ufalme pia wakati mfalme Herode alipokuwa akifanya karamu ama birthday, aliweza kumkata kichwa Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo ufalme huo ukawa ni ufalme ambao ulikula na kuvunja watu, ulimaliza watu wengi. Ulipofikia mwaka wa 476 ukaweza kukwamia pale kwanza. Nataka tuingie, msomaji, uko tayari?
Ndio, ndio, ndio.
Nataka tuende pamoja pale mstari wa 8. Ulipofikia mwaka wa 476 kuna jambo ambalo liliweza kutukia. Maana tumesikia ufalme huo ulikuwa na pembe 10.
Danieli 7 mstari wa 8.
Ndio?
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ilikuwa ndogo.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Makuu. Kwanza hapo tumesikia katika ufalme huu kuna pembe 10. Pembe ukisoma hiyo Danieli 7:24 inasema pembe hizo zitakuwa ni falme 10 ambazo zitatokea katika ufalme huo wa Kirumi. Kwa hivyo katika ufalme huu kukaweza kutokea falme 10 ambazo ziligawanyika ili kutawala dunia yote. Na hizo falme 10 zilikuwa ni Germany, France, England, Portugal, Switzerland, Italy, Spain, Heruli, Vandals na Ostrogoth. Lakini pia tumesikia katikati ya hizo pembe kuna nyingine ndogo ambayo itatokea. Na itakapotokea hii pembe ndogo, tatu hapa zitaweza kung'olewa. Ni kweli wakati ambapo huyu mfalme wa pembe ndogo alipoanza kutawala ama kuanza kuingia katika ufalme, alianza kuleta mambo ambazo zilikuwa zinampinga Mungu moja kwa moja. Na falme tatu ikiwepo Ostrogoth ndiye aliyetangulia kuleta opposition ama kupinga mambo hayo. Wakaweza kupigana muda wa miaka 3, lakini Ostrogoth hawakuweza kushinda. Wakaungana pamoja na Vandals na pia Heruli, wakaendeleza hiyo vita Hadi wa mwaka wa 538. Ilipofikia hapo 538, mfalme akaweza kuwashinda zile falme tatu, na akatangaza waziwazi ya kwamba hizo falme tatu ziweze kuondolea. Na ndio sababu hata saa hii katika ramani ya dunia hutaweza kupata nchi ambayo inaitwa Ostrogoth, Heruli na Vandals. Wao wakaweza kuondolewa. Sasa tunapoingia sasa katika hii pembe ambayo tumesikia ilikuwa inanena maneno makuu. Ni maneno makuu ambayo ilikuwa inanena ni aina gani? Nisomee pia kitabu tuangalie sasa hii pembe ndogo kwa mafupi ili tuweze kumaliza katika kipindi hiki cha kwanza. Mungu akitusaidia tutaingia katika kipindi cha pili muda mwingine ili tuweze kuelewa mambo ambayo pembe ndogo iliweza kuyafanya ambayo ilikuwa ni maneno kinyume chake aliye juu. Na aliye juu, unaposoma kitabu cha Mwanzo 14 fungu lake la 18 anasema ya kwamba aliye juu ni Mungu. Nisomee hiyo
Daniel
7:25 anasemaje?
25 panasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Sasa huyo mfalme atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Na nusu ya wakati. Asante. Ufalme huu wa pembe ndogo ulikuwa ni ufalme wa Papa. Unapoingia kwa Google usearch, uulize is Vatican City a country, itakwambia ndio. Na mfalme wake anaitwa Papa. Na huyo mfalme anatawala Vatican City pamoja na Holy See. Anatawala hizo zote mbili. Na pia ili uweze kujua kabisa kabisa kama huyo papa ni mfalme, akona kila government iko na maminister, iko na wabunge. Sasa wabunge wake wanaotengeneza sheria wanaitwa Pontifical Commission. Hao ndio wanaofanya mambo ya kutengeneza sheria wakimtengenezea papa, na hizo ndizo zinazosimama pale. Kwa hivyo Vatican City ama pembe hiyo ndogo ilitokea katika ufalme wa Kirumi, na Vatican City iko pale Rumi, na kiongozi wake ni papa. Na huyo papa tumesikia kwamba ama huyo mfalme atanena maneno kinyume chake aliye juu, na ataweza kubadili majira na sheria, na pia atawatia watakatifu muda wa nyakati mbili na nusu ya wakati, si ndio?
Nyakati
Kwa hivyo tuangalie kwanza majira. Kwa sababu tulisoma katika kitabu cha Methali, tukumbuke vizuri, ilisema ya kwamba Methali 30 fungu la 5 ya kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Kwa hivyo hebu tuone kama mambo haya ya kunena maneno kinyume chake yaliye juu yaliweza kutimia. Je, nisaidie majira kwanza, tuchambue kwanza majira, baadaye tuangalie sheria na tutakuwa tumemaliza. Alafu kipindi cha pili tutakuja kuangalia mambo zingine ambazo aliweza kuleta katika ulimwengu na walimwengu wakaweza kukubali, wakaweza kulishirikiana naye, hivyo wakatoka katika njia ya Mungu wakafanya uasherati. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 17 hapa huyu mwanamke anaonekana akiwa na kikombe cha dhahabu alichokinywesha mataifa. Kwa hivyo mambo yake ya ukahaba akaweza kuyaletea mataifa, na Wakristo wengi wakaweza kuungana naye katika kumwabudu Mungu visivyo. Nisaidie hiyo kitabu cha Mwanzo 1 fungu lake la 3 fika 5, tusikie Mungu alikuwa ameamrisha majira yake itakuwa namna gani. Pia tuone kama huyu alipokuja kweli aliweza kufanya mambo kinyume chake aliye juu, kwa sababu watu wengi huwa wanasema hii ni dragon, huyu ni shetani ambaye atakuwa katika nyakati za mwisho, lakini kuelewa inakuwa ni vigumu. Lakini tulisoma tukasikia kwamba Mungu hawezi kosa kufunulia watumishi wake manabii. Kabla usome Mwanzo hiyo, nisomee kitabu cha Zaburi, ama usisome, nitakusomea tu kwa kichwa. 25 fungu lake la 14 Zaburi inasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye ataweza kuwajulisha agano lake. Kama wewe huziki amri za Mungu, kama haumchi Mungu, ni vigumu sana kuelewa na mambo haya. Ndio maana katika makanisa mengi hutakuta ya kwamba mambo haya yakifundishwa. Lakini kwa sababu Mungu ametufunulia, ni lazima tuweze kuelezea walimwengu waweze kuelewa mambo ambayo Mungu alikuwa ameongea na wanadamu hapo mwanzo na yalikuwa ni ya wakati huu wetu wa mwisho. Maana unaposoma kitabu cha Danieli 8 fungu lake la 19, Mungu anaambia Danieli, mambo hayo kuja na mimi nitakujulisha yatakayokuwa nyakati za mwisho. Kwa hivyo mambo haya yalikuwa ni ya wakati wetu, ndio maana yanatimia katika machoni petu. Nisomee Mwanzo 1 fungu lake la 5 la 3.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasemaje? Ikawa nuru. Ndiyo.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu alitenga nuru na giza, ndiyo.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaiita usiku.
Ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ehe, asante. Asante, fika hapo. Ni kwamba Mungu alipokuwa amemaliza kuiumba dunia, aliweza kutenga nuru na giza. Tujue ya kwamba, tukumbuke, kabla Mungu hajaumba dunia, huku kote kulikuwa na giza, hakukuwa na mwangaza wa aina yoyote, lakini Mungu akaweka nuru. Alafu kitu kingine alichokifanya ni kuzitenganisha hizo mbili, hazingeweza kupelekana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza jioni, baadaye inamalizia asubuhi. Kwa hivyo tunaanza katika kipindi cha usiku, baadaye tunaingia katika kipindi cha mchana, siku moja inamalizika. Na ndio sababu Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana 11 fungu lake la 8 na la 9, kuna mambo aliyoyasema. Kitabu cha Yohana 11:11, kitabu ni cha Yohana, kuna mambo ambayo Yesu aliweza kuambia wanafunzi wake wakati alipokuwa akiongea na wao. Inasemaje? Yohana 11 fungu lake la 9 inasema hivi.
Anasema hivi. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yesu akajibu. Sasa hapa nataka tufuatilie vizuri, kwa maana haya mambo, hii pembe ndogo ndiyo imefanya mambo makuu na ndiyo imeondoa ibada ya kweli ya Mungu, na ulimwengu wote unaweza kuifuata, lakini wanasema hapana, Mungu unaweza kumwabudu vile unavyotaka, lakini kwa sababu Mungu anaangalia roho. Mungu haangalii roho, anaangalia mpaka mwili vile unafanya. Kenye kiko ndani ndicho kinatokea, lakini ni kukosheshwa na huyu mfalme ambaye ni Papa. Inasemaje? Je, sasa mchana, fuatilia vizuri.
Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu.
Rudia fungu, kuna neno ambalo na Yesu akajibu.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Asante. Saa za mchana, masaa ya mchana ni 12, ni 12 hours. Na mtu akienda kwa mchana afanye nini? Hajikwai. Kwa hivyo masaa ya mchana inakuwa ni 12. Kwa hivyo Mungu anaposema ikawa jioni ikawa asubuhi, ni kumaanisha ya kwamba masaa ya jioni pia inastahili kuwa 12 na mchana 12, alafu hiyo ndio inatengeneza siku moja. Lakini huyu alipokuja, maana tumesikia ya kwamba atafanya ama atanena maneno kinyume chake aliye juu. Yeye akasema si hivyo Mungu, hapana, wewe ulikosea. Siku itaanza saa 6 ya usiku, alafu baadaye itamalizikia saa 6 ya usiku. Ona maneno alifanya kinyume cha Mungu. Unapohesabu kutoka saa 6 ya usiku hadi masaa 12 mahali yataishia, utakuta ya kwamba inaishia saa 6 ya mchana.
6 mchana.
Unaona? Kwa hivyo huyu anasema sasa katika kipindi cha saa 12 asubuhi ama tuseme saa 1 asubuhi hadi saa 5 ati ni wakati wa usiku. Hiyo ni uongo. Aliweza kunena maneno kinyume chake aliye juu. Mungu hakuwa amesema hivyo. Na pia ati unapoanza saa 6 ya mchana hadi saa 6 ya usiku, ati hiyo kipindi yote ni mchana, na hili hali tunaona giza katika saa 3 ya usiku. Kwa hivyo katika majira akaweza kufaulu kubadilisha hayo majira kama vile ilivyokuwa Danieli ameonyeshwa. Kitu kingine sasa, kwa time sitaki tukae sana, lakini pia unaweza nisomea kama uko na Good News Bible, hauna?
Kanayo.
Uko nayo? Nisaidie Walawi 23:32 tuone siku ya mchana ya Mungu inaanza lini na inaishia wapi, ukigawanya hayo masaa 12 12 kama vile Mungu alivyotuelekeza. Nisaidie hiyo fungu.
23:32.
Inasemaje?
Siku hiyo itakuwa kwenu sabato ya mapambazuko.
Nisomee Kiingereza. Uko na Kiingereza?
Niko na Kiswahili.
Soma tu.
Siku hiyo itakuwa kwenu sabato ya mapambazuko rasmi na mtafunga. Itakuwa siku ya mapambazuko rasmi na mtafunga. Siku ya sabato ni siku ya 10 ya mwezi huo, tangu jioni hadi jioni inayofuata.
Asante. Yaani Kizungu inasema from sunset to sunset. Yaani wakati unaona jua imetua, ujue siku ya Mungu imefanya nini? Imeanza. Ili hali ya huyu mfalme, huyu papa aliyoibadilisha anasema inastahili kuanza saa 6 usiku. Ni kumaanisha kwamba akaweza kunena maneno kinyume chake aliye juu katika mambo ya saa. Pia katika saa ya ambazo tunatumia unakuta ya kwamba moja inasemwa ni 7, 6 inasemwa ni 12, 8 inasemwa ni 2. Sasa hiyo yote ni kinyume chake aliye juu. Tuingie pia katika sheria, ataibadili sheria. Huyu alipokuja, nina kitabu hapa kinaitwa Catechism. Kitabu kinaitwa Catechism ambacho kinaongelea kuhusu amri za Mungu. Na wanapozitaja zile amri za Mungu, kuna amri ambayo unaitafuta pale unaikosa, nayo ni amri ya pili. Amri ya pili ikaweza kuondolewa kabisa, alafu wakagawanyisha amri ya 10 mara mbili ili iweze kujaza ile pengo ambayo waliifanya. Kwa hivyo hiyo wakaweza kuondoa. Amri nyingine basi waliweza kubadili ni amri ambayo ni ya 4 inayoitwa Sabato. Sabato ya kweli ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini huyu mfalme alipokuja sasa akaleta ibada ya jua ambayo tuliona pale kwa Nebukadneza walikuwa wanaabudu hata na jua, wakaileta hapa. Sasa wakasema ya kwamba Mungu sasa atakuwa akiabudiwa siku ya Jumapili, Sunday, siku ya kuabudu jua. Ibada ya Mungu ikahamishwa kutoka Jumapili, kutoka Sabato ambayo ni ya Jumamosi ikapelekwa Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo hiyo akaweza kubadilisha. Lakini pia ili kudhibitisha hilo, tuweze kusoma katika kitabu cha Luka 23, utanisomea pia hiyo Good News Bible ili tuweze kuelewa kwa uharaka tukienda kumalizia katika pembe hiyo.
23 mstari wa
54. Hapa ni wakati Yesu alipokuwa amemaliza kusulubiwa.
Inasema, siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
Inasemaje? Siku hiyo Yesu aliposulubiwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ni Friday.
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Ndio.
Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi na jinsi mwili wa Yesu
Lililochongwa ulivyowekwa. Asante, hata fika hapo msomaji. Tumeona siku ile Yesu aliposulubiwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa na Sabato ilikuwa inaanza kuingia. Kama vile tumesoma, tumeona siku ya Mungu inaanza jua likiisha, ndivyo ilivyokuwa katika kipindi hicho Yesu aliposulubiwa. Tuliona ya kwamba kulikuwa ni Ijumaa na Sabato ikaanza kuingia, kumaanisha ya kwamba siku ambayo ilikuwa inafuata ukitoka Ijumaa inaingia ni siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni Sabato. Hawa waliokuwa pamoja na Yesu walikuwa wanaifuata kama vile ilivyoamuliwa. Unaposoma hapo katika kitabu hicho cha Luka 23 fungu lake la 56, usisome. Walikuwa wanaiabudu kama vile ilivyokuwa imeamuliwa. Lakini hapa tumeona huyu yeye alipokuja alileta siku nyingine, akaleta siku ya Jumapili na Wakristo wengi wakaweza kuanguka kwake, maana tumesikia atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwa hivyo akaweza kubadili na mambo hayo ikaweza kuwa namna hiyo. Lakini katika kitabu hiki cha Catechism page ambayo ni ya 126, swali ambayo ni Catechism ya majibu na maswali, swali 253 inauliza hivi: je, imani pekee inatosha ili tuokoke? Inasema katika kujibu, imani pekee haitoshi ili tuokoke, kwani Yesu asema kama unataka kuingia uzimani tii amri. Ni kitabu cha Mathayo 19 fungu lake la 16 kushuka chini. Kwa hivyo nao wanathibitisha hilo, wanasema ili uweze kupata kuokoka lazima utii amri za Mungu. La hapa wao kitu ya kwanza wameondoa amri ya pili ambayo inakataza kuabudu sanamu, na pia wakaondoa amri nyingine ya nne ambayo inatukubalisha kufanya ibada katika siku ya Sabato. Hiyo wakaondoa. Lakini hapa katika majibu wanasema kama hutatii amri hutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Kumbe huu ufalme na wale ambao wote wanafuata Wakiwa ni Wakristo wote duniani, wote wanaoabudu katika siku hiyo ya jua, siku ya Jumapili, wote wataweza kuangamia. Maana kitabu hiki kimetuthibitishia kwamba imani peke yake haiwezi ikatosha mtu ili aweze kuokoka. Nisaidie kitabu cha Zaburi 119 fungu lake la 155. Inasema
100. Zaburi.
119 155 inasema wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Inasema hivyo. Kwa hivyo
Wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Asante, ni hivyo tu. Kwa hivyo katika wokovu, kama hatutakubali kutii amri za Mungu, ikiwepo amri ya pili ambayo iweza kuondolewa, ikiwepo na amri nyingine yoyote kama ya Sabato, siku ya Jumamosi, kwa kweli hatutaweza kuokoka. Nina kitabu kingine hapa ningependa kusoma nikiendelea na kumalizia. Kitabu kinaitwa Qur'ani. Ni kitabu ambacho kilikuwa ni ambacho ni cha Waislamu. Nao pia walikuwa wamepewa siku takatifu ya kuabudu siku ya Sabato. Lakini Ijumaa wakaambiwa wafanye hima kwenda katika nyumba za kuabudia ama katika msikiti wafanye sala peke yake, na itakapokwisha sala waende warudi katika biashara zao wafanye kazi. Lakini katika siku ya Sabato pia wao waliambiwa namna hii. Ni Qur'ani 2 fungu lake la 65 inasema, nataka hilo nilisome ili kudhibitisha. Na siku pia ya ibada ilikuwa ni siku gani ambayo ilikuwa inaitwa Sabato. Inasema hivi: na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, siku ya mapumziko Jumamosi, na tukawaambia kuweni manyani madhalalifu. Kwa hivyo siku ya Sabato na Waislamu pia walikuwa wamepewa siku ya Jumamosi waweze kufanya ibada. Mungu pia katika Wakristo nao wanadamu wote walikuwa wamepewa siku ya Sabato ili waweze kufanya ibada. Ndio maana unaposoma kitabu cha Walawi 23 fungu lake la 3 inasemaje? 23 fungu la 3, kitabu ni cha Walawi. Sabato ilikuwa ni siku ya Jumamosi na hawakuwa wameambiwa wakae nyumbani, walikuwa wameambiwa wafanye kitu fulani ambacho kimeandikwa pale.
Mambo ya Walawi 23:13.
Nisomee. Inasemaje?
Na sadaka.
3. 23 verse 3.
23 verse 3 panasema mtafanya kazi siku sita,
Inasemaje? Mtafanya kazi siku sita.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote.
Ehe. Kusanyiko. Hata hiyo ndio jambo nilikuwa nataka kusikia. Ni kusanyiko, kusanyiko. Kusanyiko maana yake ni kwenda kanisani. Ni kanisa, mkutano unaitwa kanisa.
Ndio.
Na tena unasikia ni kusanyiko takatifu. Kwa hivyo ni waende wakusanyike pamoja, wasifanye kazi nyingine, alafu hiyo siku watakuwa ni siku ya kumwabudu Mungu na Mungu peke yake. Kwa hivyo lakini huyu alipokuja akaweza kuibadilisha. Sasa unasikia watu wakisema siku ni siku, lakini siku ya Mungu itakapokuja, wanaume watakuwa na utungu kama mwanamke anavyokuwa na utungu wa kuzaa. Nisaidie hiyo kitabu cha Yeremia 30 fungu lake la 6 nikiendelea na kumalizia. Maana kuna mambo mengi ambayo huu mfalme aliweza kuyafanya na anaendelea kufanya hata sasa, ambayo ni kinyume chake aliye juu, na atafanya Wakristo kutoka katika ibada ya Mungu ya kweli ama kumfanyia Mungu ibada ya kweli, wakidanganywa na huyu, wakiambiwa ya kwamba hakuna makosa katika kufanya hili, hakuna makosa katika kufanya hili, kwa maana Yesu alitufia msalabani. Lakini Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 fungu lake la 19 inasema kutahiriwa au kutotahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu. Kwa hivyo ili uweze kupata kuokoka lazima uweze kutii amri za Mungu. Lakini wale ambao wanaweza kufuata hizi, huyu mfalme wa nne wako katika hatari, maana siku ya Bwana inakuja. Nisaidie hiyo kitabu.
Yeremia 30:6.
Inasemaje?
Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume
Ati mwanamume sio mwanamke, mwanamume
aona utungu wa uzazi.
Anaona tangu lini ukasikia mwanaume ati anazaa?
Mbona basi?
Unasikia maandiko? Inasema huyu mwanaume ataona utungu kama wa uzazi.
Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni
Wanaume katika siku hiyo ya Bwana wanashika viuno vyao, wanasikia huku mtoto anakuja.
kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi.
Kama mwanamke aliye na utungu. Asante. Kumbe siku ya Bwana inakuja. Wale ambao wote wanakubali kutii mamlaka ya huyu ama kutii mambo ambayo huyu anaendeleza kuyafanya, kwa hakika ya Mungu hawa watu wataweza kuangamia.
Kwa hivyo mambo ambayo Danieli, kuna mambo mengine ambayo huyu aliweza kufanya, lakini hatutaweza kuyachunguza kwa sasa, maana hatuna muda. Tulikuwa na muda mfupi. Lakini Danieli, ndoto ambayo aliweza kuonyeshwa na mfano aliyoweza kuonyeshwa ulikuwa ni huo. Wa kwanza tulimesikia kwamba ulikuwa ni ufalme wa Nebukadneza, na tukasema mwaka ambao aliweza kutawala. Pia ufalme wa pili ukawa ni ufalme wa Dubu, na huyu tumesoma tukasikia kwamba aliambiwa ainuke ale nyama tele. Ni kusema huyu maeneo ambayo alikuwa anatawala yalikuwa ni machache kuliko huyu. Huyu aliweza kutawala mengi, ndio maana anaambiwa inuka ule nyama tele. Na tukaona ya kwamba aliweza kutawala majimbo ama provinces 127, huku zile zilikuwa na nguvu sana zilikuwa ni tatu ambazo ni Lydia ama Turkey, Misri na Babeli. Pia huyu tukaweza kuona naye alipewa mamlaka huyu ni Greece, akatawala katika kipindi chake. Na pia tukaona mfalme mwingine wa Rumi nao ukatawala na ukaua watoto wengi, na pia ukaua manabii ukishirikiana pamoja na Wayahudi ambao walikuwa si wacha Mungu, kwa sababu pia waliua Stefano. Na pia tukaingia katika pembe hii ndogo, tukaona ya kwamba nayo iliweza kutoa pembe tatu, kwa sababu hao hizo nchi tatu ama hao wafalme walikuwa wanaongoza katika hizo nchi tatu waliweza kupinga mambo ambayo huyu alikuwa anaanza kuingiza kwa siri siri. Na tukaona huyu alianza kutawala mwaka wa 538 na hadi leo, na huyu ufalme utatawala hadi Yesu atakapokuja. Lakini mwisho wake tunaona hapa kuna hii sanamu ambayo imepigwa na jiwe miguu na ikaweza kuisha. Kwa hivyo Yesu atakuja na ataweza kutawala katika ulimwengu, lakini atakuwa ameondoa hizi falme zote na atasimamisha ufalme wake ambao ni utakuwa ni ufalme safi na utakuwa na watakatifu peke yao ambao ni watiifu kwa Mungu. Nisomee kitabu cha 19 Ufunuo 15.
Ufunuo 19 15 panasema hivyo, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
Na nimalizie hapo. 15 tunamalizia hapo. Ndio. Huyo ni Yesu. Asante. Asante sana. Kwa hivyo Yesu atakapokuja ataweza kuchukua ufalme wake na arudishe namna unavyostahili, tuwe watu watiifu. Lakini kabla ya hapo, ujiulize wewe unayetusikia ya kwamba wewe umesimama katika upande gani? Je, unakubaliana na ufalme huu jinsi unavyokuendelea kutawala? Na hili ni kanisa ambalo linatawala katika ulimwengu. Na katika hili kanisa unaposoma kitabu cha Ufunuo 2 fungu lake la 13 inatuonyesha huyu mahali anapotawalia ama katika hilo kanisa ndipo kiti cha Shetani. Hebu nisaidie hiyo fungu.
La
Ufunuo 2 fungu lake la 13.
Ufunuo 2 mstari wa 13 panasema,
Panasema napajua kanisa 12 na kanisa kwa lililoko Pergamo andika.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huyo upanga mkali wenye makali 10, wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Andika nini? Ndio. Makali kuwili. Ndio. Napajua ukaapo. Aha.
nawe walishika sana jina langu,
Alishika sana agano jina lake.
wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa,
Antipa. Antipapas mwenye alipigwa huku anapinga huyo papa aliuliwa.
shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Mwaminifu. Asante. Hapo akaapo shetani. Huyu falme ulipewa nguvu na shetani, ndio maana shetani amekalia katika kanisa hilo. Ukitaka kudhibitisha hilo ni 13 fungu lake la pili kitabu cha Ufunuo. Anasema huyo ufalme wa nne uliweza kupewa nguvu zake na kiti chake na shetani mwenyewe. Kwa hivyo wale ambao wanaendelea kushiriki hapa, hapa kuna hatari. Na tunaweza sema ya kwamba tuna mpenda Mungu, lakini Yesu alisema mkinipenda mtaishika amri zangu. Kwa hivyo wale ambao wanaendelea kukaa hapa watoke mbio kabla siku ya hukumu ya Mungu ijawajilia. Wataona utungu wanaume kama utungu wa uzazi. Kwa hivyo mambo haya na mengine mengi tutaendelea kuyachambua katika channel hii yetu ya Revival and Reformation Kenya.
Kwa hivyo wanaotufuatilia waendelee kufuatilia. Kipindi cha pili tutakuja kujifunza huyu Ufunuo 17 ili tuweze kumuelewa na kwa nini ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake na alikinywesha mataifa namna gani. Kwa hivyo nawatakia usikilizaji mwema na Mungu aweze kutubariki kwa pamoja katika jina la Yesu, na tunamalizia kwa ombi.
Amen.
Tunamalizia kwa ombi. Tunakushukuru Mungu Baba wetu kwa kuwa umetujulisha mambo ambayo umeandika ili tuweze kuyajua. Tunakuomba yale ambayo tumeweza kusikia, utusaidie sana. Nguvu ambayo iliweza kumfufua Yesu Kristo, hiyo nguvu ingie ndani yetu ili tuweze kubadilika, tuweze kuwa na moyo wa nyama, tuweze kutii neno lako ili mwisho tukubalike nawe. Tunakuomba utuondolee moyo mgumu kama vile Waisraeli walivyokuwa na moyo mgumu. Tusaidie kwa sababu tuko katika kipindi cha hatari, ni kipindi ambacho dunia imeweza kuharibika na kuchafuka. Baba wetu, tupe nguvu ya kuendelea kukaa katika imani yako, maana kuna wakati Yesu uliuliza ya kwamba utakapokuja, je, utaipata imani? Tunataka kuthibitishia kwamba utaipata imani, nawe tukikuomba huku utupee nguvu ya kuendelea kuishikilia hiyo imani. Tunaomba wale wote ambao watakaotusikia uweze kuwatakasa, wazidi kuwafunulia neno lako ili nao waweze kukubalika machoni pako, na hivyo ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and